Kwanza kabisa kuheshimiwa. Watu wenye ulemavu wana haki ya kuheshimiwa na wananchi wote. Vilevile heshima, tunasema kwamba kwa Kiswahili heshima si utumwa, na usione kwamba mtu ana ulemavu ukapata nafasi ya kumdharau. Tunasema kwamba mtu mwenye ulemavu ana nafasi sawa nawe. Haki ya kuelimishwa ipasavyo na jamii, na vilevile mtu ambaye ana ulemavu ana haki ya kwenda shuleni kupata elimu na kuenda ama kusoma katika viwango vyote vya elimu. Mtu mwenye ulemavu pia ana uhuru wa kutembea kila mahali panapofaa. Mtu mwenye ulemavu ana haki ya kutembea mahali popote katika taifa ambapo panafaa, na vilevile ana haki ya kutumia lugha ya ishara. Mtazamaji, mtu mwenye ulemavu ana haki ya kutumia lugha ya ishara. Usimwone akatumia lugha ya ishara ukaanza kumkemea. Na vilevile ana haki ya kutumia vifaa vya kimsingi ama kumsaidia katika hali ya ulemavu. Mtu mwenye ulemavu ana haki ya kutumia vifaa ambavyo vinamsaidia katika hali yake ya ulemavu, mtazamaji. Na hivyo basi siku leo kama nilivyokutajia ni kuwa tuko naye katibu katika Wizara ya Leba chini ya kitengo cha kulinda maslahi ya wananchi au jamii ambaye ni Susan Mochache siku ya leo, na tunaangazia zaidi hili swala kindani. Susan, karibu sana kwenye hizi taarifa tena kwa mara nyingine.
Asante. Asante. Asante Nicholas.
Mwanzo kabisa tumekuwa na hii tarehe 3 mwezi Disemba, tarehe ya kusherehekea ulemavu duniani.
Yeah.
Hapa Kenya hii siku iliadhimishwa vipi? Ilisherehekewa ama tulisema tu kwamba ndio hii ni siku ulemavu duniani lakini basi ipite tu?
Hai, hapana. Sisi hapa Kenya tutasherehekea siku hii ya ulemavu kwa sababu tunatambua watu ambao wana ulemavu na tunatambua kwamba kama taifa tuna katiba na tuna sheria ambazo ziko yani kipaumbele kwa kuendelesha maneno na maslaha ya watu ambao wana ulemavu.
Naam.
Na hakika kuna mengi ambayo yamethibitisha hayo, lakini kwanza niseme kwamba sisi tunapanga kuadhimisha siku hiyo tarehe 7 katika kaunti ya Nanyuki. Kwa hivyo hatujasahau na hatutawacha siku hii ipite. Lazima tuungane na wenzetu wote ambao wana ulemavu kusherehekea siku hiyo.
Naam.
Lakini sasa pia inatupa nafasi ya kuweza kuongea na kuweza kuwafundisha wenzetu wengi, majamii zetu katika taifa letu juu ya maneno ambayo yanahusiana na ulemavu. Na labda kabla sijaenda mbali sana, ningependa kwanza kumtambua yule mtoto Goldalyn Kakuya ambaye kweli alionyesha kwamba ulemavu sio yani kukua, yani mtu hawezi kufanya chochote. Na ukiangalia theme ya mwaka huu ya the International Day for Disability ni kwamba ni maneno ya transformation for a resilient and a sustainable society, yani ugeuzaji wa jamii kwa sababu ya resilience. Na tuliona kwamba Kakuya, yani bidii yake na kujitolea kwake, aliweza kuonyesha Wakenya kwamba ulemavu, mtu ambaye ana ulemavu hakika anaweza kufanya chochote, na kupitia jambo hilo, yani kupitia matokeo yake na bidii aliyotia shuleni na akawa mtoto wa kwanza Kenya, ameweza kutusaidia sana kama serikali na kama nchi kuambia watu na kuwafundisha majamii kwamba watu ambao wana ulemavu wana haki zao na wanaweza wakipewa nafasi ya kufanya.
Naam.
Kwa hivyo yeye amekuwa yani ile emblem ya kuonyesha kwamba our theme for this year for the International Day of Disability, yeye mwenyewe ameweza kuishi na kutuonesha kwamba resilience inageuza mafikira zetu kuhusu ulemavu.
Kuna watu wamekuwa wakijiuliza kama Gakuyo ulivyotaja ni kwamba ana hali ya ngozi ambayo tunaita albinism kwa kimombo.
Ndiyo.
Wakati mwingine watu wanasema zeruzeru, hata ingawa hawapendi kuitwa vile.
Hapana.
Na labda watu wanauliza, je, hii hali ya albinism pia ni ulemavu?
Ndiyo, albinism pia ni hali ya ulemavu kwa sababu mtu ambaye ana albinism lazima aishi maisha ambayo anajilinda sana ili kwanza asipate yani ile exposure ya jua, asiwe kwa jua sana, kwa sababu watu ambao wanaishi na albinism wako na yani ile wako predisposed ama wanaweza kupata ugonjwa wa saratani au kansa ya ngozi rahisi sana. Kwa hivyo lazima wawe wanajipaka mafuta ya kukinga ngozi yao, lazima wavae nguo ambayo inawafunika mikono na macho. Wakati mwingi inakuwa na shida. Ukiangalia watoto wengi ambao ama watu wengi ambao wana albinism Wako na ile condition inaitwa short sightedness ama partial blindness, tatizo ya macho, yani kipofu partial, hawawezi ona vizuri.
Tatizo la macho.
Kwa sababu ya hiyo ndio kwa sababu albinism iko kati yamo ya yani zile categories za ulemavu.
Na tukirudi kwa hili swala la kusherehekea siku ya ulemavu, kuna taarifa nyingi tu ambazo tumeweza kuangazia tukafanya. Nakumbuka mwaka uliopita, mwaka 2015 nafikiri, kuna taarifa moja tulifanya maeneo ya kaskazini kule kaskazini mashariki mwa Kenya, ambapo baadhi ya wazazi wanafungia watoto kwamba hawataki waondoke, wengine wanafungiwa mahali kama vile mbuzi.
Ndio.
Je, labda hii hali ya kuficha watoto, ungependa kuambia wazazi nini? Manake sasa tunasherehekea siku ambayo Wakenya wanafaa kuja kujitoa, kuonekana kwamba tuna hali, huu ni ulemavu, basi tunasherehekea hawa wenzetu ambao pia wana ulemavu, lakini kuna wengine baadhi ya wazazi ambao wanafungia watoto.
Ndio. Ndio, unajua kwa sababu ya yani mila zetu, mila nyingi za zetu yani za kabila tofauti tofauti Kenya hazipei mkazo kuwalinda watu ambao wana ulemavu.
Naam.
Katika mila zingine mtoto akizaliwa kama ana ulemavu huwa anatupwa wanyama wamle ama anauliwa, kwa sababu watu walikuwa wanaona kama hawafai kuishi. Lakini hakika tumeweza kusonga mbele sana kama nchi. Ukiangalia katiba yetu tunatambua haki za mtu ambaye ana ulemavu, na ukiangalia sana sana mipango tofauti tofauti ya serikali imeweza kuwapa watu changamoto wa kujitokeza ili waweze kupata usaidizi wa serikali.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi kuna programs ambazo zinawasaidia watu ambao wanaishi na ulemavu aina tofauti tofauti. Kama tuseme upande wa albinism, tuna ile mafuta sun lotion na kofia ambazo mtu wowote ambaye ana ulemavu ana haki ya kupata. Yani akiwa na hiyo condition ya albinism. Mtu kama yule akienda katika hospitali yoyote ya serikali ataweza kupewa ile sun lotion aweze kujipaka, na wanapewa wakati wote, kila mwezi anaweza kwenda kuchukua. Na unaona hiyo inasaidia wazazi na inasaidia watu waweze kujitokeza. Na pia tuna ile cash transfer program ama zile fedha ambazo tunapa jamii ambazo zina watu ambao wana ulemavu mzito. Sana sana kama hiyo ambayo umeguzia, ambayo mtoto ana ama mtu ana ulemavu mbaya paka wazazi wake na jamii wanamfungia mahali kumficha kwa sababu ana haya ya kumtokeza mtu kama huyo. Sasa unakuta kwamba ile cash transfer ambayo tunawapa jamii hizi ziweze kuweza kulinda yule mtu anayeishi na ulemavu, zimeweza pia kuchangia sana watu kuweza kujitokeza. Kwanza wafanywe ile registration ama kuandikishwa kwamba wanaishi na ulemavu. Alafu pia katika hiyo process ama hali hiyo wanaweza kupata mafunzo ya kuelewa kwamba tunatambua huyo mtu ambaye ana ulemavu kama Mkenya ambaye ana haki zake. Na alafu kwa sababu wanapata huo usaidizi, inatoa ile yani ile aibu ama ile negative perception ambayo watu walikuwa nazo. Na ukiangalia pia tuna bursaries ambazo tunapea watoto ambao wana ulemavu na wametoka katika familia ambazo hazijiwezi. Sasa unaona kwamba miradi hii yote imechangia pakubwa kusaidia watu kuona kwamba ulemavu, yani sisi kama serikali hatuoni kama mtu ambaye ana ulemavu sio binadamu, wanasaidiwa. Na hakika kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wameweza kupata nafasi kuongoza katika sehemu tofauti tofauti za nchi yetu, pia imewapa watu changamoto walio na ulemavu. Sababu tuseme tutambue kama Senator Isaac Mwaura ambaye amechaguliwa kama seneta. Ukiangalia kuna yule mama ambaye ni mbunge wa sehemu ya county constituency kutoka Narok ambaye amechaguliwa na ulemavu.
Kuna Sankok pia.
Tuna mwingine ambaye amechaguliwa Sankok, Mheshimiwa Sankok. Tuna chief, unakumbuka tuna judge Mumbi ambaye pia anaishi na hali ya ulemavu. Sasa kuweza kuwapa watu hata kuna katibu mkuu katika wizara ya devolution ambaye anasimamia special programs, Madam Mukobe, ambaye pia anaishi na ulemavu. Hiyo pia imeweza kuchangia sana kusaidia watu kuelewa kwamba watu ambao wana ulemavu wana haki zao na wanaweza kufanya vingine, na imesaidia familia nyingi ziweze kuwakubali na kuwalinda na kuwapenda watu ambao wana ulemavu.
Na tukizungumzia swala la wazazi kuwazuia watoto ambao wana ulemavu, kuna sheria ambayo labda inapinga hili?
Ndio, kwa sababu unajua sasa ukikataza huyo mtoto kwenda shule, basi unaingilia haki zake, kwa sababu huyo mtoto ana haki ya kwenda shule. Mtoto ana haki ya kuweza kuenda kupata matibabu.
Ana haki ya kulishwa na kulindwa vyema. Kwa hivyo mzazi akipatikana akitesa mtoto kama huyo ama kumuweka kwa hali ambayo haifai, hali ya kinyama, ndiyo sheria inaweza chukuliwa, inaweza chukuliwa kwa huyo mtu na aweze kujibu mashtaka kwa sababu anaenda kinyume na sheria za Kenya kuhusu yani ile rights ama haki za mtu ambaye anaishi na ulemavu.
Naam, tegea tu hapo, tutakuwa tunaangazia zaidi na kindani kuhusiana na hili swala. Mtazamaji, huyu hapo ni katibu katika Wizara ya Leba chini ya tawi hili la kulinda maslahi ya wananchi ama jamii ukipenda, Susan Mochache, ambaye tunazidi kuchanganua hili swala kindani. Na nikukumbusha kwamba kikatiba, katiba inasema kwamba kila eneo bunge ama kila bunge la kaunti linafaa kuwa na watu wawili, angalau viongozi wawili ambao wataweza kuteuliwa na wenye ulemavu katika hichi kisa. Lakini katika muhula uliopita, mtazamaji, ni kwamba mabunge 17 hayakuwa yameangazia hili swala ama hayakuwa basi yameweza kuangalia hii sehemu ya katiba, na kwamba hayakuwa yameteua hawa watu idadi ambayo inafaa kama inavyotaja katiba. Ni swala ambalo bila shaka tutakuwa tunaliangazia katika muda usiokuwa mrefu, tujue labda ni wapi ambapo hizi hatua zimeweza kufikia na labda ni yepi katika visa kama hivi yanafaa kufanyika. Tuko naye hapa Susan Mochache ambaye ni katibu katika Wizara ya Leba chini ya tawi la kuangazia maslahi ya jamii na ama maslahi ya wananchi. Mtazamaji, naomba usiende mbali, tunazidi na kipindi cha Jukwaa la KTN hapa kwenye KTN News, tukiangazia zaidi siku ya ulemavu duniani na nchini, hasa tukija hapa nchini Kenya. Na kama alivyosema katibu ni kwamba hapa Kenya hii shughuli itakuwa inasherehekewa tarehe 7 mwezi Disemba katika maeneo ya Nanyuki. Mtazamaji, naomba usiende mbali, tupate mapumziko kisha tunarejea na mengine mengi.